Mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia, karibu tena katika Dau la Habari. Jina langu Asha Haji, sambamba na mkalimani wa lugha ya alama Rukaya Haji. Tukianza na Dau la Habari, mtazamaji, tuanzie huko wilaya mjini ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hamisi Abdallah amesema Watanzania wanapaswa kuzitumia fursa za kujiendeleza za elimu ya juu kutokana na vyuo viliopo ndani ya nchi. Tujiunge na Shadia Mohamed kwa taarifa zaidi.
Ameyasema hayo alipotembelea maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu katika viwanja vya Maisara. Amesema ni fursa kwa wanafunzi kutumia vyuo hivyo na kufuata maelekezo yanayotolewa juu ya kujiunga na vyuo hivyo ili kuleta maendeleo.
Serikali inafanya hivyo kwa sababu elimu ni moja kati ya kipaumbele chake. Dira yetu ya maendeleo inazungumzia kujenga watenda kazi wenye uwezo ambao watasaidia kujenga uchumi wa Zanzibar kuwa wa kiwango cha kati, kiwango cha na uchumi wa kati kiwango cha juu ikifika 2050. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutafsiri ile dira kwa vitendo. Kwa hiyo vijana wa Zanzibar, serikali inatoa fursa kupata mikopo na wana faida kubwa kwamba wanaweza kupata mikopo ya Zanzibar au Tanzania bara. Tunawashukuru wale wote ambao wanachukua mikopo halafu wanarejesha, lakini natoa wito kwa wale ambao wako mtaani wana sifa za kujiunga na chuo kikuu. Sasa hivi fedha si sababu ya kusoma elimu ya juu. Changamoto kubwa itakuwa ni uwezo wa mwanafunzi mwenyewe, wajitokeze kwa wingi. Bado tuko kwenye maonyesho hapa, lakini vile vile hata baada ya maonyesho, wakati dirisha liko wazi, waweze kujaza maombi na sisi tutahakikisha kwamba tunawapatia fedha kwa ajili ya kwenda kusoma.
Wawakilishi wa vyuo mbalimbali nchini Tanzania waliofika katika maonyesho hayo wamesema kuna fursa mbalimbali za kujiunga na vyuo hivyo, ikiwa ni pamoja na kupata fani zinazohitajika nchini ikiwemo sayansi, kilimo na afya.
Nitoe kwa Wazanzibari wote kwamba ni muhimu kutembelea katika vyuo vyetu katika mabanda haya ya maonyesho ili kuweza kujifunza mengi zaidi, wapate taarifa ambazo ni sahihi kwa wao kuwawezesha kutumia katika kuomba vyuo kwa ajili ya watoto wao, lakini pia ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kuomba kwa urahisi kuliko kusikia katika sehemu nyingine.
Ushawishi upo, lakini unajua swala hili ni la kiuwekezaji na la kiutafiti zaidi. Kwa hiyo kuanzisha taasisi kuna hitaji ujihakikishie zaidi ya kusikia watu wanatamani, lakini tukijiridhisha kwamba tutapata watu wapo wa kutosha wa kuweza kuendesha taasisi upande huu, hamna shida, inawezekana. Ni swala linalowezekana kabisa. Chuo kimejitangaza kwa namna hii kama ya maonyesho, tupo tunapokea watu wanaohitaji taarifa mbalimbali na kwa namna ya vyombo vya habari kama hivi, lakini pia tuna kwenye huduma za kijamii pia mitandao ya kijamii tuna pages kwenye website, Twitter, Facebook pamoja na YouTube, nako tunajitangaza.
Haya ni maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu katika viwanja hivi vya Maisara, ambapo Wazanzibari wametakiwa kuzitumia fursa za vyuo mbalimbali zilizowafikia katika visiwa vya Zanzibar. Kutoka Maisara ni Shadia Mohamed, ZBC.
Tuelekee huko jijini Mwanza. Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imesikiliza rufaa inayomkabili mchungaji Diana Bundala Mfalme Zumaridi ya kuwazuia maafisa wa polisi kutekeleza majukumu yao. Katika rufaa hiyo, mahakama imetupilia mbali pingamizi iliyowekwa na upande wa utetezi. Safia George na taarifa zaidi.
Hoja zake utetezi umewakilishwa na wakili Eric Muta ameiomba mahakama kukubali rufaa yao kwa kuwa kulikuwa na udhaifu katika uendeshwaji wa shauri hilo na maamuzi yaliyotolewa ya kifungo cha miezi 12 gerezani haikuwa sahihi. Katika pingamizi hiyo, jamhuri iliyowakilishwa na wakili Dorcas Akio ameiomba mahakama kuwaondoa katika rufaa wafuasi wanane kwenye shauri hilo la rufaa yao na kumbakisha mtu mmoja, mchungaji Diana Bundala, na mahakama kutoa adhabu kali kwa mchungaji huyo ili iwe fundisho kwa wengine kutokana na adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja aliyopewa hapo awali kutoendana na uzito wa makosa. Akijibu pingamizi hizo, Jaji Cleophas Morris amekubali ombi la upande wa jamhuri na kueleza kuwa sio sawa kisheria rufaa kuendeshwa ikiwa na watu wengi, itashindwa kutambua ni nani hasa mlengo wa rufaa, Hivyo rufaa itaendelea kwa mujibu wa marekebisho yaliyofanyika. Wakili anayemtetea mchungaji Diana Bundala, Eric Muta, amesema pamoja na maamuzi ya mahakama ataendelea kumtetea mteja wake kusimamia haki katika rufaa hiyo.
Kesi ya rufaa namba 72, Jamhuri imewaondoa waliokuwa washtakiwa 8, kwa wamebakia alikuwa mshtakiwa mmoja. Kwa hiyo rufaa inasimama dhidi ya mshtakiwa mmoja peke yake, kwa sababu rufaa hiyo imejikita kwenye kifungo na sio kwa maana sio uchambuzi wa ushahidi ambao ulitokea kwenye mahakama ya chini, kwa maana mahakama ya hakimu mkazi.
Sophia George, ZBC, Mwanza.
Tukitoka huko Mwanza tuelekee moja kwa moja wilaya ya Wete. Walimu na wanafunzi wa skuli ya msingi na maandalizi Njau wilaya ya Wete shehia ya Gando wameshukuru taasisi ya Milele Zanzibar Foundation kwa kuwapatia msaada vikoti vya kuokolea maisha vitakavyowasaidia kujiokoa pindi itakapotokezea ajali ya kuzama kwa chombo baharini. Tupate taarifa zaidi.
Wametoa kauli hiyo mara baada ya kukabidhiwa viokozi hivyo na taasisi hiyo huko bandari ya Chukaani Gando, kaskazini Pemba. Wamesema kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kuvuka bila ya kuvaa life jacket, na kwamba msaada huo utahakikishia wanakwenda na kurudi wakiwa katika hali ya salama na amani.
Wakuu wetu wa Milele Foundation kwa zawadi na kwa imani na kwa huruma walioiona shida ambayo kwamba inatukumba sisi walimu na wanafunzi na jamii yote kwa jumla, ni kwamba tuna gharama ya usafirishaji. Umaskini ameuona, yani inafikia siku hapa tunapigana michango sisi walimu, lakini pia inafikia siku tunaganda. Dereva wetu ama nahodha wetu ni shahidi. Jamii inakuwa na kama ilivyo jamii.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Wete na wananchi wa shehia ya Gando, sheha wa shehia hiyo Shaibu Kaimu amesema anaishukuru taasisi hiyo kwa msaada huo ambao utawasaidia walimu na wanafunzi kubaki katika hali ya usalama pindi wakipata dhoruba yoyote baharini wakati wa safari. Naye meneja wa taasisi ya Milele Zanzibar Foundation Abdullah Said Abdallah amewasihi walimu na manahodha wanaovusha wanafunzi kwenda kisiwani pakia idadi maalum wanafunzi wasizidi 35 wakati wa kuvuka ili kuhakikishia usalama wao wakati wa safari.
Kwamba namna wanavyosafiri, wanasafiri si salama, kwa maana ya kwamba boti ambalo tumelitoa na baadhi ya vyombo ambavyo vipo vya wananchi hapa ni kwamba wanasafiri kwanza zinakuwa na watu wengi, na leo tumejishuhudia watu ambao nimehesabu wametoka kwenye boti zaidi ya watu 70, kwa maana ya wanafunzi na walimu. Tumesikia kwamba mnapanda watoto 70 mpaka 100 kwa mara moja. Tatizo ni kwamba hamna mafuta. Sisi tutakutilieni mafuta kwa lita 4, lakini chende mara 4, kwa sababu lita 4 kwa siku hali itakuwa shilingi 10,000. Tutakuwekeni budget, unajua kwa wiki mnakwenda siku 5, si ndio? Sasa shilingi 50,000 ni 200,000. Sasa kama 200,000 kama mtaweza tutakupeni 200,000, lakini iwe kusudi kwamba watu wanapanda wote wamevaa life jacket na kwa idadi maalum, wasizidi watoto 35, lakini boti lazima lende, lakini wasipakiwe na mizigo. Sasa tazamisha mizigo, tazamisha na watu.
Nikiripoti mimi ni Khalfan Khatibu wa ZBC.
Wilaya ya Lindi. Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Moyo amewataka wakulima kutumia fursa ya maonesho ya Nane Nane kujifunza mbinu mpya za kilimo ili kupata tija katika kilimo chao. Khadija Omari ametuandalia taarifa zaidi.
Moyo ameyasema hayo akitembelea maonyesho ya Nane Nane kanda ya Kusini yanayoendelea katika viwanja vya Ngongo Lindi. Amesema serikali imedhamiria kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza uzalishaji pamoja na kuongezea thamani mazao yao. Amesema maonyesho yatumike kupata ujuzi na kuutumia kwa faida yao na taifa.
Na kilimo kama kweli utakipa kipaumbele, kitakusaidia na utapata tija. Watu wengi, vijana wengi wanaona kilimo hakina tija. Wanadhani kwamba kilimo, wanaingia kwenye kilimo ni watu ambao hawajasoma, watu ambao hawana elimu. Kumbe sio ukweli. Kama wameamua kweli kuingia kwenye kilimo, kinamtoa kilimo. Maana kilimo ndio kila kitu. Watu tunahitaji chakula, watu tunahitaji kula. Kwa hiyo umuhimu hapa kufata taratibu zote za kilimo bora, utaratibu bora wa kilimo. Lakini
Meneja wa shirika la viwango TBS kanda ya Kusini, Saidi Mkwawa, amesema maonyesho hayo yanatoa fursa kwa wananchi na wakulima kupata elimu ya matumizi ya zana za kisasa, upatikanaji wa mbegu bora na njia ya kupambana na maradhi yanayoathiri sekta hiyo.
Kuja kuona jinsi gani bidhaa mbalimbali zinaweza zikafanyika kwa kiwango cha chini, cha kati na cha juu. Pale ambapo wenye mitaji midogo, mitaji ya kati na mitaji ya juu waone bidhaa mbalimbali, lakini vile vile wakutane na taasisi ambazo wale regulators wanaodhibiti bidhaa hizo. Kwa wao watapata faida ya kuja kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutokana na kilimo, lakini vile vile kukutana na taasisi kama TBS na nyingine ambazo zina jukumu la kusimamia na kujifunza.
Awali wakulima walioshiriki maonyesho hayo wamesema kuwa mwaka huu umekuwepo kwa tofauti kubwa na maonyesho yaliyopita kutokana na kuwepo kwa wigo mpana zaidi.
Na tunachotaka kwamba tujaribu kuzalisha karanga kwa wingi kwa kuangalia ubora wake. Na kwa hatua hizi elimu hii yote hutolewa tukishirikiana na ndugu zetu wa TARI na Naliendele, ambao wao ni watafiti wakuu, nasi wakatupanga kama watafiti shirikishi kwa upande wa vijijini. Kwa maana ni kwa mafanikio yetu kwa kweli ni mazuri kwa kufanikiwa kupata mbegu nyingi na ambazo tayari zimeshaenea kwa maeneo mengi.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, ZBC.
Wilaya ya Mjini. Mbunge wa viti maalumu Mheshimiwa Faharia Hamisi Shomari amesema mabadiliko ya maendeleo yanatokana na juhudi za viongozi, kusisitiza kuacha kusikiliza maneno yanayorejesha nyuma maendeleo. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Vile vile amekuza utalii, maana utalii sasa Zanzibar, mpaka nimesikia hivi karibuni kanunua ndege kuwasaidia watalii yetu sisi wa Zanzibar ya wizara ya utalii. Unamuona maendeleo anavyofanya rais wetu. Isitoshe, uwanja wa ndege Unguja na Pemba,
Akizungumza na kamati za utekelezaji matawi hadi mkoa, Faharia amesema kutekeleza ahadi na kusimamia miradi ya maendeleo kunasaidia kuongeza kasi ya maendeleo ya chama.
Ajira ziko za kutosha. Isitoshe, maji, hivi karibuni zimenunuliwa mashine za kuchimba visima, kagawa mikoa yote wachimbe visima kila shehia. Sisi tunasema kwetu shehia, wao kata, waweze kupata maji. Sasa hayo ni makuu kayafanya mama yetu. Isitoshe, sekta za uwekezaji amezidi kuimarisha. Amesema hivi, hataki nenda rudi, anataka mwekezaji akifika ahudumiwe, ili na ndio maana akaweka wizara ili iweze kufanya kazi. Sasa hayo wanayaboresha maboresho makubwa. Vile vile ameweza kunyanyua uchumi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Wakizungumzia miradi ya maendeleo katika majimbo, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mjini Blue Saleh Mbegu na mjumbe kamati tekelezaji UWT Taifa Fatma Salum wamesema wameanzisha miradi mbalimbali ili kupata fedha za kuendeleza shughuli za chama.
Tulipokaa tukaamua tuanze. Kwa hiyo kuanza na mradi wetu sisi tulianza na vitu vya sabuni, unga ngano, sukari, tukawa tunakopeshana wenyewe. Na baada ya hapo tukaona hii pesa itakuwa ndogo sana. Kwa hiyo kila mwezi tukawa tunajiwekea na 10,000. Jumla yetu pale wilaya mjini tuko 11. Kwa hiyo tumeanza mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa saba, sasa hivi tumejiwekea 770,000. Kwa hiyo mtachokipata tukizalishe, tusigawane, ili tujisaidie katika mambo yetu mbalimbali.
Tushirikiane sote tuwe kitu hichi kimoja. Tuna vitu vingi mbele huko, tuna uchaguzi 2025. Kama tutakuwa tupendani, tutashindwa kufanya mengine, na huko wakati tuna vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo nitapenda mashirikiano mazuri sana.
Katika mkutano huo, mwenyekiti wa CCM mkoa Mjini Talibu Ali Talibu Amewasisitiza wanachama kuwa na umoja na mshikamano katika kuendeleza maendeleo ya jamii na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Hichi kisije kikafanya msongamano na malumbano katika majimbo yetu. Hichi ni chanzo cha kutuunganisha, tusije tukapitia tafsiri mbaya. Nia safi imefanyika hapa, na sisi tukaendeleza usafi kwa hicho tulichopewa leo.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko mkoani Njombe. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi makao makuu kitengo cha ushirikishwaji jamii Uruliki Matei amesema kitendo cha kuwekwa polisi kata kwa kila kata nchini kumesaidia kupunguza vitendo vya uhalifu na kukamatwa kwa wahalifu kutokana na ushirikiano unaotolewa na wananchi. Emmanuel Octavian na taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi, wazee maarufu na viongozi wa dini mjini Njombe, Matei amesema mkoani Njombe kumekuwa na changamoto ya mauaji, hivi uwepo wa polisi kata wakishirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mtaa na kata zimekuwa chachu katika kukabiliana vitendo vya uhalifu.
Wanafanya kazi nzuri sana, lakini sasa kwenye kazi ile wanazozifanya wanaweka hii imani mbele mbele. Lakini sisi tunasema kama jeshi la polisi, na nimemweleza kamanda wa polisi Njombe, hatuwezi mtu akafanya mauaji tukaendelea kumvumilia. Sisi wale wote wanaofanya matukio ya kupoteza maisha ya wenzao tutawakamata na tutawashughulikia. Na bahati mbaya sana upelelezi wa hii kesi zinazoendana na masuala ya ushirikina yanajulikanaga wazi tu, kwa sababu kwanza utakuta kuna mtu alikuwa mgonjwa, kuna mtu anakuambia alikuwa anatafuta vimalimali, kuna vikesi vinakuwa vimeanza chini chini. Baadaye tukio linavyokuja mtu ameuawa, amekufa, muuaji anatafutwa, anapatikana. Kama huyu alivyoelekezea RPC Njombe, wameenda kumkamatia wapi? Huko huko kwenye mkoa wa wenzetu huko mbali huko, katika juhudi za kumfuata tu. Hakuna ulegevu sisi kwenye kufuata sheria. Lakini maelekezo ya afande IGP anataka tuzuie haya matukio kabla hayajatokea. Kwa hiyo ni swala zima la ushirikishwaji wa jamii. Polisi kata baada ya kwenda kule, lakini kuna watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kuna viongozi wa mitaa. Nimekuja kwenye hii ofisi hapa nikakuta mitaa 9 yote viongozi wao wako hapa. Wana kamati za usalama za mitaa ziko mle. Nao jukumu lao ni kuhakikisha usalama unashamiri kwenye mtaa wake. Wanafanya nini?
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Makuli Mori amesema tangu mpango wa kupelekwa mapolisi kata kwa kila kata kumekuwa na msaada mkubwa wa kukamata wahalifu na kubaini vyanzo vya uhalifu.
Zetu. Kwa hiyo ni mpango ambao tunamshukuru afande mkuu wa jeshi kuleta kwetu, kwa sababu tangu uanzishwe taarifa sasa zimekuwa nyingi za wahalifu na wahalifu kutoka kwa wananchi kuja kwetu polisi. Lakini pia tunaona upungufu wa makosa, upungufu wa vitendo vya kihalifu kwenye mkoa wetu, na huu unatokana na mpango huu, kwa sababu askari wanapatikana kwenye kata, wanashirikiana na viongozi wa kata, wanashirikiana na wananchi, wanapunguza vitendo vya uhalifu ambavyo unaweza ukaona hata tungekuwa na takwimu hapo ungeona uhalifu wa Januari mpaka Juni mwaka huu ni tofauti.
Wakizungumza wananchi mbalimbali wakiwemo wamiliki wa bajaji na bodaboda wametoa rai kwa jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali wahalifu pindi wanapokamatwa, kwani wengi wa wahalifu ambao wamekuwa wakifikishwa polisi wamekuwa wakiachiwa huru baada ya muda mfupi.
Yangu kubwa ambayo yani huwa inanikera kila siku, ukikamata mwizi wa boda ukipeleka pale chini unashangaa nakaa wiki tu, alafu mtu tena ameshatoka tena naendelea na uhalifu ule ule wa wizi wa boda. Kwa hiyo hilo nilikuwa naomba mtusaidie, muangalie upande wa pili, hata tukikamata mwizi angalau akakaa hata miaka kadhaa huko. Yani tutakuwa tunashindwa hata kupeleka basi mizigo nyumba maana.
Mkoa wa Njombe unaongoza sana kwa ushirikina na waganga kila sehemu. Juzi nimekuta diwani wetu anaanza kubandua nini mabango yaliyoko kwenye nguzo. Ni nani kati yenu nimeona mabango hayajabandua? Wote tumeridhika, tunaona ni kitu safi, sababu wote ndio soko letu. Tukiona tatizo alipo sisi tunakimbilia kwa waganga. 99% wanatupotosha. Ndio hao wanafanya tuzini na watoto wadogo. Kalale na mama yako. Hivi kweli na akili utajiri gani wa kulala na mama yako? Jamani, utajiri ni kuchapa kazi. Wale wanaofanya bodaboda mpaka usiku wa manane ndio kazi yenyewe, sio kazi nyingine.
Kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni ZBC.
Wilaya ya Kati. Wanawake wa Kiislamu wametakiwa kuendeleza juhudi za kukisoma kitabu kitukufu cha Qur'an na kuhimizana kufuata maadili mema. Tupate taarifa zaidi.
Mbunge wa jimbo la Uzini Khamis Hamza Chilo amehimiza hayo katika mwendelezo wa kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu kwa wanawake wa Kiislamu Mitakawani. Amesema ni vyema kwa wanawake hao kuongeza juhudi katika upatikanaji wa elimu ya dini kwa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukifahamu kitabu hicho. Amewasisitiza wanawake hao kuwaelekeza watoto wao katika maadili mema ya Kiislamu na kuachana na matamanio ya dunia ambayo husababisha kujiingiza katika matendo maovu.
Hili jambo jema la kheri la amani na utulivu na ibada ambalo mmelifanya, hakika Mwenyezi Mungu muweza wa yote atakupeni fungu kubwa kutokana na hili mlilolifanya. Miongoni mwa wajibu wetu kama binadamu, kama Waislamu, kina baba, kina mama, vijana, kama Watanzania, tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, maana umoja wetu ndio utakaotufanya tuendelee, lakini umoja wetu ndio ambao utatufanya tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nao wanawake wa Mitakawani wamewaomba viongozi wa jimbo hilo kusimamia upatikanaji wa elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuiwekea mazingira mazuri upatikanaji wa elimu hiyo.
Katika madrasa yetu tumekabiliwa na changamoto zifuatazo: ukosefu wa umeme katika jengo letu pamoja na misahafu na vifaa vya kusomea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mategemeo yetu kwamba utatuunga mkono juhudi zetu na yaliyo nje ya uwezo wetu na yako ambayo huna uwezo nayo, basi tupigie debe kwa wengine ili kupeleka mbele dini ya Allah salawatuhu wassalam.
Lakini sasa tumeshughulika na dunia, unaona mfano hai ndo kama huu. Wanafunzi wa kike wadogo wadogo wapo tele hapa na wameambiwa wazee wao washiriki katika shughuli hii, lakini ukitizama wamekuja baadhi tu, dunia imewazonga wenzetu. Mungu awakumbushe.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Tuelekee huko kisiwani Pemba. Taasisi ya Ifraj Zanzibar Foundation imekabidhi nyumba 4 kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu na walezi wa mayatima katika maeneo tofauti kisiwani Pemba. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Hapa tupo kwa Mama Hamida Ali Yusuf, mama mwenye watoto 8. Tunamalizia na tunahitimisha ziara yetu ya leo katika suala hili la ukabidhiji wa nyumba na kukamilisha nyumba hizi 4. Ikiwa umeridhika na hilo, tunaomba hii nyumba uipokee kwa ajili uanze kukaa maisha mazuri. Naamini kwamba itakupunguzia zile thakala mbalimbali za kipindi kile za mvua na mashakili mengine.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti kwa niaba ya wenzao mara baada ya kukabidhiwa nyumba hizo, Aziza Haji mkazi wa Kiuyu Minungwini na Hamida Ali mkazi wa Tumbo za Rohoyo wameshukuru taasisi hiyo kwa msaada huo kwao, kwani nyumba hizo zimewapa matumaini mapya ya maisha yao.
Haji Ali ni mkazi wa Kiuyu Minungwini. Nimepokea nyumba hii kwa furaha kubwa sana na nawapa asante sana wote mlioshiriki kwenye jengo hili hapa, mkanisaidia, mkanitoa kwenye kiza, maana nilikuwa ni kwenye kiza. Kwa hiyo inshallah nawapa asante, nimepokea kwa furaha. Mwenyezi Mungu alipe kheri na mafanikio.
Mimi Bi Hamida Ali Yusuf nashukuru kwa msaada nilioupata kwa kuhifadhiwa na watoto mayatima wakati nilikuwa na mazingira magumu, lakini sasa nashukuru kwa msaada nilioupata. Mwenyezi Mungu atujalie, atujaze kila la heri.
Aidha, wamefahamisha kuwa wamekuwa wakihangaika na watoto kwa muda mrefu katika makazi hatarishi, hali ambayo ilihatarisha maisha yao kwa ujumla, hususan kipindi cha mvua na upepo mkali. Naye mwenyekiti wa Ifraj Zanzibar Foundation Abdullah Saidi Abdullah amesema taasisi hiyo ipo kwa ajili ya mayatima na wananchi wenye mazingira magumu na kwamba itaendelea kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha huduma mbalimbali za maendeleo kwa wananchi.
Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwa niaba ya ofisi yetu ya Ifraj Zanzibar Foundation itakuwa imefarijika na itakuwa ni sehemu ya kuwapa stara hawa watoto kukaa katika mazingira salama. Na hii Ifraji tunafanya swala hili ni njia moja ya kuisapoti serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa niaba yake na kwa kupitia ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia ndio umetupa mamlaka na vibali vya kufanya kazi hizi. Kwa hiyo jitihada hizi si za Ifraji peke yake, na ni lazima turudishe shukurani kwa ofisi ya mrajisi mkuu wa asasi za kiraia chini ya afisi ya Rais Tawala za Mikoa.
Kiripoti Zainab Mohamed, ZBC.
Zanzibar. Shilingi bilioni 7 zinadaiwa na bodi ya mikopo Zanzibar ambazo hadi sasa wanafunzi waliochukua mikopo hiyo wanashindwa kurejesha. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi bodi ya mikopo Zanzibar Idi Khamis ameyasema hayo wakati akiwatunuku vyeti wanafunzi 10 waliorejesha mkopo kwa wakati. Amesema bado bodi inadai fedha nyingi kwa wanafunzi, jambo ambalo linafanyiwa kazi kutokana na wadaiwa wengine ni wa muda mrefu. Mkurugenzi Idi amesema mikopo inaporejeshwa kwa wakati inatoa fursa ya kuwawezesha wengine kuchukua mkopo na kuweza kusoma, hivyo amewataka wanafunzi kulipa ili kutoa fursa kwa wengine.
Ambao tayari wamemaliza kusoma na tayari wameanza kujiajiri, wedha wao wenyewe binafsi au kuajiriwa kwenye sekta binafsi au kuajiriwa kwenye sekta ya serikali, basi tusisahau kuja tukafanya marejesho ya hizi pesa ili mfuko ukaweza kukua na tukaweza kusomesha wanafunzi wengine. Kama tunavyojua kwamba tuna vijana wamekuwa wakifaulu kwa wingi sana kwenye mitihani yao ya kidato cha sita, lakini sio wao tu, hata vijana ambao wanamaliza diploma tunaelekea huko kwamba na wao tufike pahala waweze kupatiwa mikopo na waweze nao kusoma ili tuweze kuwa na wataalamu na kufanya kazi kwa kuielewa kabisa.
Nao wanufaika wa bodi ya mikopo waliotunukiwa vyeti baada ya kurejesha mikopo yao kwa wakati wamesema kuwa fedha walizopewa zimewasaidia kufikia malengo yao.
Ni shukuru bodi kwa mchango wake ambao umetusaidia sisi watu ambao kwa njia moja au nyingine ingelikuwa ni vigumu kuweza kuipata hii taaluma kwa level ya degree lakini pia master pasi na kupata msaada kutoka bodi ya mikopo ya Zanzibar.
Mapema mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Mohamed Hafidh amesema wanafunzi wa Zanzibar wana fursa ya kukopa bodi zote mbili ya Tanzania bara na Zanzibar.
Kadri wanavyomaliza kulipa madeni ndipo inawapa fursa ya kuchukua mkopo mwingine kwa kuendelea na hatua nyingine za juu zaidi za masomo. Haina maana kwa kuwa mtu kamata mara moja akirejesha kuwa hatopata nyingine, lakini utapotoa kopi cheti chako hicho kuthibitisha kwamba ulilipa kwa wakati, naamini mkurugenzi atakuwa na jicho jingine kabisa katika kuharakisha kukupa mkopo mwingine.
Ali Kinasa, ZBC.
Kaimu afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Hamisi Masud Hamisi amewataka vijana kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuzifanyia kazi fursa za ajira ili kujiletea maendeleo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo katika zoezi la usafi wa mazingira katika shirika la utangazaji la Zanzibar tawi la Pemba katika kilele cha kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana duniani, ambapo amesema licha ya zoezi hilo la usafi, wizara imejipanga kufanya makongamano mbalimbali ili kuzitambua na kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana.
Tunatakiwa tuendelee kama vijana kuunga juhudi au kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutengeneza maendeleo ya vijana ambayo juhudi zake kubwa anazilenga vijana kuweza kufanikisha katika hali tofauti za kuwatafutia fursa mbalimbali za ajira, lakini pia katika kuwafungua kimawazo katika mambo tofauti ya kimaendeleo. Kwa hiyo tuweze kuunga juhudi hizo kwa Mheshimiwa Rais ili tuone kwamba tunafanikisha kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya taifa. Lakini pia tunatarajia kufanya shughuli nyingine za kongamano kwa nia hiyo hiyo ya kuadhimisha siku ya vijana duniani, ambapo kongamano moja litafanyika Chake Chake hapa katika skuli ya Dr. Salim iliyopo Ndugu Kitu. Lakini pia tunatarajia kufanya kongamano jingine tunalokwenda kulifanya kwenye wilaya ya Mkoani kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Akizungumza katika zoezi hilo, mratibu wa idara ya vijana kisiwani Pemba Ali Musa Bakari amesema katika kuadhimisha siku hiyo ya vijana, wizara imeamua kufanya usafi wa mazingira ili kuenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema elimu na ujuzi wa kijani wa vijana kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa katika kufanya kazi ujumbe huu, ikiwa kwamba katika masuala ya mazingira pamoja na kilimo cha kijani, tumeona kwamba ni vyema katika suala la kuhifadhi mazingira tufanye usafi, ikiwa ni katika kuhifadhi hayo mazingira yenyewe. Kwa hiyo kwamba wizara imeamua kuja kufanya usafi katika eneo hili.
Naye mkurugenzi wa uratibu shirika la magazeti Zanzibar kisiwani Pemba Haji Nasoro Mohamed ameshauri Wizara ya Habari kuandaa utaratibu wa kufanya zoezi la usafi kila mwisho wa mwezi ili kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ya kudumisha usafi wa mazingira.
Lakini kiushauri wangu tu kwamba mambo kama haya tusisubiri tu kuelekea siku ya vijana, bali kama wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tuwe na utamaduni walau kila mwisho wa mwezi basi tuwe tunakamata eneo kwa ajili ya kufanya usafi. Na hili sasa tutamsaidia kwa vitendo sasa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amekuwa kila siku akipigia kelele swala zima la usafi.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki katika zoezi hilo la usafi wamewataka vijana wenzao kujitolea katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Nikiripotia ZBC kisiwani Pemba, mimi ni Hassan Mselem.
Tuelekee huko wilaya ya Misenyi ambapo mkuu wa wilaya ya Misenyi Wilson Sakulo amewataka watendaji kuwachukulia hatua za kisheria watu watakaobainika kuharibu miundombinu ya maji na kusababisha wananchi kukosa huduma hiyo. Lilian Lugakingira anaripoti zaidi.
Sakulo ametoa agizo hilo wakati akifanya ukaguzi wa miradi miwili ya maji katika kata ya Kitobo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 802 na kata ya Buyango wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 792 na kubaini kuwa baadhi ya miundombinu imeharibiwa na watu wasiojulikana. Amewataka watendaji kusimamia ipasavyo miradi hiyo na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wafahamu athari za uharibifu wa miundombinu hiyo.
Kwa hiyo mtu akifanya kosa mumchukulie hatua kali ili iwe fundisho na kwa wengine. Maana hii kata nasikia mnakata sana mabomba. Sasa mabomba hayo kumbuka yanatumia fedha nyingi ya serikali. Lakini kama alivyozungumza katibu wa CCM wa wilaya, mfanye vikao hivi, mwaelimishe wananchi haya yanayofanyika. Mambo yanayofanya Mheshimiwa Rais haya, kumtua mama ndoo kichwani, ni vitu vya muhimu sana, wananchi wanatakiwa wafahamu. Lakini kikubwa utunzaji wa miundo mbinu ya hii ya maji. Basi hivyo wananchi wataona kitu kama hivi kipo, alafu maji hayatoki, kumbe kuna sehemu mabomba yamekata.
Mhandisi Andrew Kilembe wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA Misenyi amesema miradi yote miwili inahudumia wananchi zaidi ya 9,000.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto kidogo kwenye uendeshaji ule wa mradi. Angalau tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuhamasisha. Changamoto kubwa tuliokuwa nayo ni wananchi wanakata mabomba, kwa maana kwamba wanaharibu miundombinu. Vile vile kuna changamoto kidogo ya ulipaji wa ankara hizi za maji, lakini nayo tunaendelea kufuatilia kwa karibu na kuendelea kuwaelimisha.
Wakazi wa kata Kitobo wamesema tatizo la uharibifu wa miundombinu ya maji linatokana na uelewa mdogo kwa baadhi yao.
Tunaendelea kuelimisha wananchi au pamoja na jamii tunamoishi ili kuendelea kutunza miundombinu hii.
Vijiji vinavyonufaika na miradi hiyo ni Kitobo, Kashasha, Kijunja na Kiazi vya kata Kitobo na Rwamachwi, Rutunga na Kikono vya kata Buyango. Nikiripoti kutoka Misenyi mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Tukamilishe dau letu la habari huko jijini Mwanza. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa Marekani wameanza kambi ya kufanya upasuaji wa maradhi tofauti ikiwemo uti wa mgongo, mishipa ya fahamu na upasuaji mkubwa wa ubongo. Sofia George na taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Bugando Dr. Fabian Masaga amesema kambi hiyo ni fursa kwa wananchi kupata matibabu ambayo yamekuwa yakiwasumbua na kushindwa kumudu gharama. Masaga amesema hospitali hiyo imekuwa na ushirikiano na madaktari wa Marekani na huendesha kambi za matibabu ili kuwasaidia wananchi, na tangu wameanza kutoa huduma hadi sasa wagonjwa 112 wameshapatiwa huduma.
Bugando naweza kusema kwamba tume mafanikio makubwa. Kwa nini tunaweza kufanya hizo operation kubwa kwa sasa hivi? Kwanza tuna vifaa, mmeona pale ndani, kifaa maalum cha kufanyia upasuaji, kuna operating microscopy. Hii microscopy ambayo kwa Kiswahili tunaita harubini ndo inatumika kwa ajili ya kufanyia huu upasuaji. Bila kuwa na hii harubini huwezi ukafanya upasuaji mkubwa kama huu. Lakini kabla ya kufanya upasuaji tuna vifaa kama MRI, CT scan ambazo zimetuwezesha kugundua haya matatizo kirahisi. Na niseme tu kwamba tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata hii MRI, na hii MRI ndio inaweza kufanya vipimo kama hivi kugundua matatizo kama haya.
Dr. James Lubulwa ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo. Ameipongeza serikali kwa hospitali za kanda kuwekwa vifaa vya kisasa vinavyowezesha kutibu magonjwa makubwa.
Baada ya hizo mashini kuongezeka sasa hivi zaidi ya 40 kwa mikoa mbalimbali, magonjwa ya ubongo hasa uvimbe na kadhalika hapa kwetu tumeona yameongezeka mengi. Kwa mwaka tunaona wagonjwa takriban 1000, wagonjwa takriban 6,000 ambao wanakuja kliniki kuhudhuria wakiwa na wagonjwa ya aina mbalimbali, ambao katika hao tunakuta wenye shida ya ubongo hasa uvimbe kwenye ubongo wako takribani wagonjwa kama 200 katika hao 6,000.
Jina langu ni Sophia George, ZBC, Mwanza.
Na mtazamaji, dau la habari leo hii limetia nanga huko mkoani Mwanza, na hadi kufikia hapa tumekamilisha dau la habari kwa siku hii ya leo. Jina langu Shahaji, sambamba na mkalimani wa lugha ya alama Rukaya Haji. Tumeongozwa na Saida Daudi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha dau hili la habari kwa njia moja ama nyingine, nikushukuru mtazamaji na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ZBC saa 2:15, na kusihi usiache kuangalia Baraza. Asante.